Kumekuwepo na ripoti kuhusu mgogoro wa nafaka uliosababishwa na vita nchini Ukraine katika siku chache zilizopita. Ikiwa ni pamoja na madai kwamba Russia imekuwa ikiiba na kuuza nje baadhi ya bidhaa. Moscow hata hivyo imekanusha madai hayo. Lakini tatizo ni kwamba yalitoka kwa maafisa walioteuliwa na Russia katika eneo la kusini mwa Ukraine linalokaliwa kwa mabavu. Haya ni madai ambayo bado hayajathibitishwa. Maafisa wa Ukraine hivi karibuni wamekuwa wakishutumu Russia kwa kuiba takriban tani 600,000 za nafaka zake na kisha kuziuza nje. Yevgen Balitsky anayesimamia maeneo yanayoshikiliwa na Russia katika eneo la Zaporizhia nchini Ukraine alisema nafaka zimeondoka eneo hilo kwa treni za mizigo zikielekea Crimea, ambayo Russia iliiteka mwaka 2014 na kutoka huko Mashariki ya Kati.